Tumejipanga sasa kuwa na usafiri wa umma wa aina kadhaa, sio moja. Tutakuwa tuna usafiri wa umma wa barabara ambao utakuwa na mabasi ya gesi asilia au ya umeme ili kutunza mazingira. Nikasema tutakuwa tuna usafiri wa treni kutoka Malindi mpaka Bububu kama zamani. Nikasema pia tutakuwa tuna usafiri wa majini kwa kutumia water taxi. Sasa nikataka kusema na ndege, nikaona hapa watu wataniona sasa nimezidi. Lakini mmesikia nyinyi wenyewe hapa. Design hii ina mambo matano makubwa. Kwanza ni usafiri wa meli zetu hizi tulizozizoea za Dar es Salaam na Pemba. Ya pili wamesema kutakuwa kuna ile wanaoita ro-ro. Maana yake ni usafiri wa boti zinazobeba magari na mizigo ambayo ni loose. Ya tatu kutakuwa kuna teksi za kwenye maji. Ya nne kutakuwa kuna ndege za baharini zinazotua kwenye maji. Na ya tano wamesema kutakuwa kuna marina. Marina ni ile maeneo yale ambayo boti hizi zinapaki. Kwa hiyo huu ni mradi mkubwa sana ambao una phase. Tuna uhakika kwamba baada ya kukamilika utabadilisha mandhari ya Zanzibar na utaleta usafiri wa umma uliokuwa ni wa kisasa sana.
Tunachotufanyia leo Mheshimiwa Rais kwamba leo tuna saini contract hii kwa ajili ya bandari hii ya Mpigaduri. Maana sasa tunaenda kuondoa lile changamoto na tatizo sasa la usafiri.
Na ukumbukwe pia tunajenga bandari ya Kizimkazi na tunajenga bandari ya Nungwi. Kwa hiyo itakuwa simple kwamba unaenda kaskazini unaweza kushika Mkokotoni au kashuka kule, hizo water taxi.
Changamoto nyingi ambazo tunazozipata katika bandari ya Malindi, nafikiria katika bandari ya Mpigaduri zitaondoka.
Hili ni jambo la faraja kwetu sisi Wazanzibari na jambo la kupigwa mfano kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuletea maendeleo kama haya.
Na tumeangalia pia kurejesha taswira kwa bandari yetu isiwe tu kituo cha usafiri, bali itakuwa kituo cha utalii, kitakuwa kituo cha mapumziko, na hata hivyo kitakuwa ni kituo kikubwa cha biashara.
Pakishakuwa pametengenezwa, nadhani itakuwa zaidi ya Ulaya. Kwa sababu sisi Ulaya walijenga zamani, sisi tunajenga kisasa.
Hivyo Zanzibar itakuwa ni kama transshipment hub. Hiyo itafungua uchumi wetu.